Mwenyekiti wa Mwananyamala, brother mkubwa, sikiliza koli hiyo. Si unajua huyo Osamu mwenyewe mwanetu, mwangaikaji, mtafuta maisha kama vile wanavyotafuta vijana wengine. Nimesikia stori yako nzima ulioiongea brother mkubwa, na kiongozi, tunakuheshimu kama kiongozi, ni kiongozi wetu au vipi bwana? Lakini sikia koli hiyo kutoka kwa baharia, labda zinaweza zikakufikia. Wewe brother mkubwa, wewe hujawahi kuishi South Africa, wewe huyajui maisha ya nje watu wanatafutaje. Uliza watu ambao wanaishi maisha ya nje, watu wanatafutaje South Africa, watakwambia, watakuhadisia. Usiende tu straight kwenye kujaji, maana ushaenda ushajaji kwamba hiyo pesa alikuwa anaipata vipi na alikuwa kituma vipi. Ushaona brother mkubwa, eh? Kwa hivyo unavyofanya kiuhalisia, yani kiukweli unakosea. Ushanielewa, eh? Kwanza lazima nikwambie mimi niko upande gani mpaka muda huu. Ushaona, eh? Mimi si support kama kachukua shoka kaenda kupiga mtu kaua, siwezi kusapoti vitu kama hivyo mwenyekiti. Ushanielewa, eh? Kwa sababu hicho kitu ni cha mauaji, sio kizuri. Na pia siwezi kusapoti wewe mwenyekiti eti uende ujaji kwamba huyo alikuwa anapata hela vipi kule alipo. Ushanielewa? Hiyo inaonesha kwanza una chuki, unaongea vitu kwa chuki. Ama kama hauongei vitu kwa chuki, basi unaongea vitu kwa jazba, una hasira. Kwa nini afanye kitendo kama kile? Najua mwenyekiti imekuuma, lakini sikia koli. Unaona ndugu zetu kibongobongo mwenyekiti, sometimes wanakuwa wanazingua. Ushanielewa, eh? Na huyo hapo Osamu huyo ambaye unaona mdharau kwamba alikuwa sijui vipi vipi, usikuta alikuwa akituma kweli hela. Ushanielewa, eh? Hilo swala ni lazima ulifuatilie mwenyekiti. Ushanielewa? Umeongea maneno yamenigusa sana, nikasema mimi siwezi kukuacha mwenyekiti. Ushanielewa, eh? Kutokana na wewe mwenyekiti, wewe umeajiriwa na sisi watu wa Kitanzania, wewe unalipwa na hela ya serikali ufanye kazi ya raia, na huyo ni raia, ana haki yake. Usiongee eti tangu kaenda South Africa karudi kabadilika. Wewe unajua South Africa alikuwa akiishi vipi wewe? Unajua hiyo familia yake kabla hajatokea hayo matatizo aliyotokea, unajua kiasi gani alikuwa anawatumia wewe? Unajua alikuwa anaishi vipi ndugu zake? Usiseme mtu kabadilika. Ushanielewa? Usiseme mtu kabadilika mwenyekiti. Maisha kibongo bongo sometime moja magumu. Sometime watu wanaona bora wakimbie na sio magumu pia. Amani pia hamna mwenyekiti. Kwani hujui nini swala hilo? Ha? Amani pia hamna si. Watu wanasafiri sio South Africa tu. Watu wanaenda sehemu kibao wanarudi Tanzania wamebadilika. Sio kama watu walikuwa nini wamebadilika kutoka na Tanzania yenyewe hakuna amani sio. Kuna usalama, uwezo ukawa amani kwa sababu uwezo kaongea vitu kama hivi tu ninavyoongea mimi. Akiongea tu mtu mwingine nini au nikiongea kama hivi inaonekana kama huyu mjeuri, lakini mimi naongea ile explanation lazima niwakilishe, kwa sababu sauti nyingine lazima isimame kufanya ile hata serikali ione ya kweli makosa kama haya yapo, lakini ngoja tuangalie hizi tabia gani. Sikia nikupe story wewe mwenyekiti, wewe Mwananyamala, una story hiyo. Unajua baharia kutoka zake sijui Spain, Italy, anatuma pesa, unaambiwa hapo ndani ya mjini Tanga, ana ndugu yake anatuma pesa nini, kumbe kule pesa anapotuma yeye anasema jamani, kujengwe nyumba nini nini, na anafanya kazi sasa, kwa sababu unataka uamini kwamba mtu aliyokuwa Ulaya ni lazima afanye kazi na lazima vitu hivyo vitakuwa kweli, lakini South Africa sio kweli. Sasa mimi nitakupa wa Ulaya na nitakupa pia wa South Africa ambao watu wanafanya vitu either. Oya, sikiliza mwenyekiti, watu wanapoenda kutafuta pesa nchi za watu, haijalishi akauze bangi, akauze pombe, akauze umalaya, akafanye nini kimpango wake, lakini yeye amekataa kwamba watoto wake nyumbani ama mama yake hawezi kumwona anadhalilika, ni bora yeye akadhalilike au afe katika hii dunia, lakini ahakikishe kwamba anatimiza ule wajibu ambao anatakiwa utimize. Sijui ushanielewa mwenyekiti. Kwa hiyo sisi tunapokuwa nje, wewe usijaji eti hela tunapata vipi. Kwa swala hilo usijaji kabisa mwenyekiti, wewe sio msafiri. Sikiliza brother mkubwa, yani hivi vitu ninavyokuambia usichukulie kama labda Naongelea tu, mimi naongelea kwa jazba kwa sababu wewe hujui watu wanavyokuwa nchi za nje, watu wanapitia mambo mangapi. Kwa hiyo usijaji. Usikute huyo mwana kweli hela alikuwa anatuma na hela watu wamefanya mipango mingine na watu walikuwa wakimwongopea. Kiakili ya kawaida, hata kama ni mvuta bangi ama mvuta madawa, inapofikia hatua ya mtu kwenda kuchukua silaha na kuua kwa nchi kama Tanzania, kwa mtu ambaye akienda akipimwa akili, kwa sababu huyo hajapimwa akili bado, lazima apimwe akili. Kwa nini alifanya hivyo vitu? Huyu anahitaji maongezi ya kina, lazima atokee kama ni mwanasheria ama serikali ama kiongozi ama watu wote walisimamie ili swala, na sheria yake yeye na hatua yake yeye, hukumu yake yeye ya kuua itabaki pale pale. Hiyo haimaanishi kwamba eti itaenda kusema eti kwamba huyu alikuwa kaua aachiwe nini. No, mambo yake ya hukumu yake ya mauaji yatabaki pale pale, kwa sababu kwa kitendo alichokifanya hakuna mtu yote ambaye anasupport kitu kama hicho. Ushanielewa? Lakini kwa swala la watu kukana kwamba walikuwa wapati hela, wapewi hela, oya, huo uongo. Yule hawezi kwenda kufanya hivyo vitu hivi hivi. Ndio wasifanye watu wana akili babu nyie. Huo uongo. Kwa hiyo bwana mwenyekiti, bwana, maongezi yako nenda kaongezee na hapa statement. Usituambie kitu, wewe umeajiriwa na serikali. Fanya kazi yako kwa uchunguzi, usiwe mtu umebezi upande mmoja. Sijui unatuelewa? Kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona, mimi nawakilisha wanangu, watoto wa Uswahilini ambao wamepitia maisha magumu, ambao hakuna watu hawana usalama, watu hawawezi kuongea vitu vidogo kama hivi nini, inataka ile ndo vile. Kwa hiyo sikiliza mwenyekiti, fanya kazi yako vizuri kwa ustaarabu, Kila mtu apate haki yake. Yule haki yake ya yeye kuua iko pale pale. Serikali itaamua itafanya nini, itachukua sheria, watafuata sheria. Na kama ushahidi utapatikana alikuwa akituma hela kweli kutoka South Africa na kweli hela yake kadhulumiwa, na hao ndugu zake waende jela. Oya, kuma mamake ndugu zake waende jela. Mimi nimemaliza mwenyekiti.